Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo Oktoba 23 ya mwaka 2023. Bana, kumekuwa na sintofahamu na taarifa kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly pamoja na Simba kutoka hapa nchini Tanzania. Mchezo wa awali Simba waliweza kutoa sare ya goli 2-2 kwa upande wa uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Siku ya kesho ndio siku ya mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly pamoja na Simba ambao huo mchezo utapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni. Taarifa zikieleza kuhusiana kuelekea katika mchezo huo huko nchini Misri katika mji wa Cairo. Kocha Juma Ramadhan Mgunda ambaye ni mkurugenzi wa ufundi timu ya vijana ya wanawake na pamoja na timu ya senior team ya club ya Simba, yeye pia ameungana na kocha Robertinho Oliveira huko nchini Misri. Lengo ni kwenda kuongeza nguvu, lengo ni kwenda kuongeza chachu kwenye benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo wa marudiano ambao huo mchezo utapigwa siku ya kesho majira ya saa 11 kamili za jioni. Juma Mgunda ameianza safari jana majira ya saa 11 kamili za jioni na baadaye akafika pale Addis Ababa Ethiopia, na baada ya hapo akafika majira ya saa 8 kamili, saa 9 kamili za usiku mjini Cairo nchini Misri, na lengo ni kwenda kuongeza nguvu na kwenda kutoa ushirikiano pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Juma Ramadhan Mgunda, kwa sababu ya yeye pia ni mkufunzi na pia yeye ni kocha kitaaluma, na kwenda kuongeza nguvu kuelekea katika mchezo huo. Simba wanatakiwa waweze kupata ushindi wa aina yoyote ile, iwe goli moja, iwe goli mbili, iwe goli tatu, lakini tu kwa sababu wanatakiwa waende kuongeza nguvu kuelekea katika mchezo huo. Lakini bado sintofahamu zingine zikiendelea kuwaandama kikosi cha Simba kule nchini Misri kwa kuonekana kwa sintofahamu mbalimbali, kuletewa visa vya hapa na pale, sababu ambazo zisizokuwa za msingi. Majira ya jana saa 10 kamili za jioni, klabu ya Simba waliweza kufanyiwa figisu figisu kutoka pale nchini Misri kwa sababu ya kutokukabidhiwa gari la usafiri kutoka katika hoteli ambayo wao waliofikia na kufikishwa katika uwanja wa mazoezi ambao walioweza kutafuta, na mwisho wa siku wakapata kibali cha uwanja wa mazoezi kufanyia hapo. Afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali naye pia aliweza kuliweka bayana hilo kuelekea katika mchezo huo. Bado ubalozi ukiendelea kuwasimamia klabu ya Simba na changamoto yoyote ambayo itakayoenda kuwaandama kikosi hiko cha Simba, basi ubalozi wao watalifanyia kazi kuelekea katika maandalizi ya mchezo huo. Lakini sintofahamu bado zikiendelea kuwaandama kikosi cha Simba huko nchini Misri, kutokufanyiwa figisu figisu za hapa na pale, kunyimwa usafiri wa kutoka katika hoteli ambayo wao walioweza kuifikia na kufika katika kiwanja cha mazoezi. Na taarifa zikieleza kuhusiana na uwanja huo ni takriban ya kilomita 3 kutoka katika hoteli ya waliofikia na kufika katika kiwanja hiko cha mazoezi ni takriban ya kilomita 3 kutoka katika eneo moja na kwenda eneo lingine. Lakini kwa taarifa za ndani zikieleza kuelekea katika mchezo huo, hakuna changamoto yoyote ambayo kwa hivi sasa inayowaandama klabu ya Simba, hususan kwa wachezaji. Wachezaji wote tumepewa taarifa, wachezaji wote wapo vizuri na wanaendelea vizuri na hakuna changamoto yoyote ya mchezaji kupata majeraha za hapa na pale, ingawa kuna changamoto ya hali ya hewa kutokana na kuwa na hali ya ubaridi, kuwa na hali ya sintofahamu. Kwa hiyo wote tunaambiwa kwamba wanaendelea vizuri kambini na watu wote wakiwa wapo tayari.
Kuelekea katika mchezo huo. Wachezaji ambao walioweza kuachwa ni Aubin Kramo kutokana na majeraha ambayo yakiendelea kumsumbua Aubin Kramo, lakini taarifa zikieleza kuhusiana na majeraha yake kwa maana kwamba ameshapona na amesharejea katika kiwanja cha mazoezi, ingawa mazoezi anayafanya ya kwake peke yake. Lakini katika safari hii ya kutoka nchini Tanzania Dar es Salaam na kuelekea Cairo nchini Misri, yeye Kramo hakuweza kuungana na wachezaji wenzake kutokana na majeraha aliyokuwa yakimsumbua. Kwa upande wa Onana, sintofahamu nyingine ikiendelea kumwandama kutokuonekana kufanya vizuri, performance yake ikionekana imeshuka katika siku za hivi karibuni, na taarifa zinaeleza kwamba uongozi wa Simba waliweza kukaa naye chini Onana na kuzungumza naye kiundani zaidi, changamoto gani ambazo zikiendelea kumwandama na mbona kiwango chake kimeonekana kushuka kadri siku inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo Onana tofauti na vile ambavyo alivyokuwa alivyojiunga na klabu hiyo ya Simba kutoka kule nchini Rwanda. Huyo ni raia wa nchi ya Cameroon na alisajiliwa kwa lengo la kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini ligi ambayo aliyokuwa akiichezea pale Rwanda ni miongoni mwa ligi ambayo ilikuwa bora zaidi na alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji kwa maana kwamba alikuwa ni MVP kutoka ligi ya Rwanda. Kwa hiyo baada ya kujiunga na Simba, michezo takriban michezo mitatu ilionekana kuwa bora zaidi, akiweza kuipa matokeo klabu yake ya Simba. Mchezo wa Simba Day, Kramo na Onana aliweza kuipatia goli moja, lakini hata mchezo wa Mtibwa Sugar, mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, imeonekana kwa upande wa Onana kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa taarifa zinaeleza kuhusiana na hali halisi ya Onana. Uongozi wa Simba umesha kaa chini na kuzungumza naye kiundani zaidi. Wachezaji wanatakiwa wafanye vizuri, waweze kuipambania klabu hiyo ya Simba ili mwisho wa siku watu waweze kupata manufaa, kupata matokeo katika uwanja wa ugenini. Lakini taarifa zinaeleza kwamba Simba haiwezi kusonga mbele mpaka waweze kushinda kuelekea katika mchezo huu. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zote zinazojiri katika ardhi hii ya Tanzania na zile ambazo zinazojiri katika nje ya Tanzania. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Hii ni Sports Update ya Ink Media asubuhi hii Oktoba 23. Kesho ndo kesho, asiyesema kesho basi huyo ni mwongo, kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly pamoja na wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba kuelekea katika mchezo huo. Nani anaweza kwenda kupata matokeo na nani anaweza kwenda kusonga hatua inayofuata, Simba ama Al Ahly? Wote hao wanahitaji kupata hiyo nafasi ya kuelekea katika mchezo mwingine ama katika hatua nyingine. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Chao.